Huyu ni nani?
Vipi?
Mume wangu huyu ni nani?
Kwani wewe umemwona nani?
Nauliza huyu ni nani?
Mwanamke mwenzio.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi?
Kufanyaje?
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu? Kwa nini?
Kama ulivyoona. Wewe sitaki kuzaa, ngoja wenzako wazae. Ndio utajua, utaisoma namba. Sitaki ujinga ujinga. Kila siku mume wangu, mume wangu, mume wangu nini? Hata mtoto hapa hamna, hata mtu wa kucheza naye nyumbani hakuna. Yaani sitaki kabisa kuzoea. Kwanza umeshaniharibia mambo yangu.
Ee Mungu.
Shemu, habari?
Salama shemu.
Naona unapungwa upepo hapa.
Niko hapa shemeji, nimetulia, lakini na mawazo mengi sana shemu.
Ah, mawazo gani shemeji wewe, mbona uko vizuri tu?
Kiukweli ndoa yangu imenishinda,
Ndoa?
imenishinda shemu. Mume wangu yani haeleweki. Mume wangu anataka mtoto, nimeshindwa kumpatia mtoto, ananisaliti mpaka kwa wanawake.
Hey. Mbona jamaa yangu mimi namuona kama mstaarabu fulani hivi na ni rafiki yangu namwamini. Imekuwaje tena?
Yaani hapa shemu, mimi nina njia mbili, niende kwetu, maana kwetu sijaua,
Ah.
au nimsaliti na yeye kama ni vizuri.
Ehe.
Hapo sasa ndo umeongea, lakini ya kwenda nyumbani sasa, nyumbani unaenda kufanya nini tena? Ugali wa shikamoo, mtoto mzuri kama wewe tena umenifanya nikae kabisa. Hiyo ndo mada sasa. Sasa wewe sasa hivi ni mtu mzima, mambo ya kufata ugali wa shikamoo wa nini? Naomba nikuelekeze sasa, nikupe mchongo. Yaani mi naona tu kwanza ulikuwa umechelewa kuchukua uamuzi, sababu ule jamaa hamuendani. Yaani kajamaa mi nakaona nakachunguza, yaani naona kabisa ha, basi tu na nyewe wanawake najua bana, mtu mapenzi upofu, sijui wanasema. Kuna jamaa yangu ni tajiri sana, yaani ana pesa alafu ana muonekano wa maana. Sasa ndo mnaendana.
Eti
Yaani utasahau hizi shida za huyu chizi. Huyu niseme kama chizi tu sasa yule naye. Hivi alikutolea mahali kweli?
hajatoa mali.
Ah, mliamua kuishi tu. Ah, sasa kumbe hamna hata kesi sasa. Nisikilize. We cha msingi unachotakiwa kufanya sasa hivi hapa, nitakupa namba sawa, ya huyu jamaa.
Sawa.
Yule jamaa anavyomwamini anapenda sana wanawake wazuri wenye hadhi kama yako. Mtafute, mwambie na shida na wewe. Yule jamaa sasa najua ukimtegatega nyewe wanawake na anavyopenda mademu ataingia kwenye 18 pale. Sasa ukisha pashika, shikilia ule bata mtoto wa kike sasa hivi nze sijui mara nyumbani wapi, hayo mawazo yote futa. We sio wa shida bana. Kwanza shida zenyewe zinakuogopa. Kwa hiyo nitakupatia namba, utampigia sasa hivi. Anapenda sana kuwa kwenye sehemu za starehe nini, si unajua mtu yenye pesa. Kwa hiyo sasa na wewe utajua jinsi ya kumtega. Hakikisha unamuingiza kwenye 18. Yaani kajamaa bana. Mtoto mtoto. Sasa kachukua wale wa kuleana. Au aende hospitali akaombe wale waliofiwa wazazi wao. Mtoto kitu gani? Atakuchosha. Afadhali. Mungu anakupenda sana.
Aswa, aswa.
Yaani wewe kama unasali basi ni yale makanisa makubwa kabisa yenye magorofa.
Na pale kuna injili.
Ehe.
Ndiyo.
Mkeo yuko wapi?
Ah bana, sasa unaniuliza swali gani wakati tunaona muda wenyewe ni muda wa makuli. Eh? Atakuwa nyumbani anatengeneza vitu.
Wewe sikiliza. Sawa? Mkeo. Yule mwanamke nimemwogopa sana.
Kafanyeje tena ndugu yangu?
Yuko na lile litajiri. Lile lenye kitambi lile.
Acha basi wewe. Mke wangu mimi.
Nakwambia kwanza yani sikiliza.
Salimu, ngoja nikwambie Salimu, unajua Salimu yule ni mke na mke anauma. So, au unazungumzia tajiri gani? Si Lutonja?
Si ndio?
Mama yangu. Sasa wapi wako wapi? Wako wapi?
Sasa hapa ngoja sikiliza sasa, shida una haraka, una pressure. Usiue mtu. Yaani hapa sasa ni kwenda kistaarabu.
Bana, hebu niambie ni wapi wapo?
Ngoja nimpigie simu tujue yuko wapi, alafu twende.
Salimu. Piga piga piga.
Hapo hapo ndo pa kumpata sasa. Maana sasa hivi sijui yuko wapi.
Mpigie.
Lakini namba zake hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Boss. Kwema. Nilikuwa na shida tuonane, uko wapi? Sawa bosi, nakuja. Haya.
Wapi?
We nawe twende. Uko pale pale.
Ndio yeye.
Ya, hawezi. Unajua Samatta salama.
Karibuni, karibuni. Karibuni. Salama kabisa.
Habari bosi.
Salama, karibuni.
Si ndio huyu?
Samatta amepewa milioni 400.
Ndio huyu.
Samatta, unajua kwamba Samatta amesaini mikataba miaka hii.
Ni yeye ndio huyu, yani ndio huyu sasa.
Hawezi huyo, hawezi. Kama niko unaona? Hawezi. Hawezi kumchukua.
Ila ndio yeye mwenyewe.
Hawezi kumchukua. Hawezi. Twende.
Jamani, chukueni viti mkae.
Haina.
Tafuteni viti mkae.
Kwa hiyo tunaondoka.
Ndio yeye.
Karibuni viti.
Ndio yeye. Asante wewe.
Asante. Au sasa twende. Kiongozi. Samatta amepewa milioni 400. Kwenye ule mkataba.
Nilikwambia ni
Unajua Samatta anacheza boli sasa.
Siwafahamu. Siwafahamu.
Haina shida boss. Tunaenda.
huyu yeye. Huyu si.
Tunaenda. Yeah.
Achana nao hao baby, hawana lolote.
Karibuni bana, karibuni.
Haya sawa sawa.
Asante, asante.
Karibuni.
Lakini sasa umemwacha.
Twende. Man. Hawezi, hawezi. Jamani. Hawezi. Hawezi, anamlinda tu, anamlinda. Anampenda huyo.
Achana nao.
Lakini mbona kama sijawaelewa, kama vile kuna kitu alikuwa amekuja kuangalia.
Sijui. Siwafahamu.
Kweli?
Kweli.
Mimi nawafahamu, lakini sasa nimeshangaa wamekataa hata kukaa. Kwa kiliwaleta nini hapa?
Achana nao bwana. Tuendelee na ya kwetu.
Eti tumia sasa.